Kisisina, hivi we binti, mbona mbishi sana wewe? Nilishakwambia kazi yako siwezi kuifanya.
Najua uwezo wa kufanya kazi hii unao. Labda ungetaka malipo gani ili kuifanya kazi yangu?
Kisisina, sihitaji malipo ya aina yoyote.
Kinu cheusi kinu, kinu, kinu cheusi kinu, kinu, kinu cheusi kinu, kinu, kinu cheusi kinu.
Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا.
Kinu, kinu cheusi kinu, kinu, kinu cheusi kinu, kinu, kinu cheusi kinu, kinu, kinu cheusi kinu, kinu.
Asa huko unaenda wapi?
Huu mbali tulipotoka, tukisema tupite huku tutachelewa kufika nyumbani. Hii hapa shortcut ni fupi.
Ah, mimi huko mimi siendi huko.
Kwa sababu gani?
Mimi hiyo njia naifahamu fika, sawa? Yaani hiyo njia kuna wachawi wachawi kibao. Unaweza ukapita sasa hivi usiku uko hospitalini. Na alafu cha ajabu ukipimwa ugonjwa huonekani. Sasa aya, nani ambaye hajipendi?
Asa unachong'ang'ania huku nini? Kwa sababu kwanza huku kuna matope, alafu pia kuna maji. Na maana tukipita huku tuanze kukunja suruali kama tunavuka mto.
Yaani ni heri mimi nikakunje suruali nivuke maji, lakini sio kupita njia hii Omi. Alafu muda mwingine ubishi hauna faida. Wewe unachong'ang'ania kupita hii shortcut sijui ili tufike mapema tuwahi kwenda kupumzika, hiyo kama unapita pita wewe. Yaani ni heri mimi nipite huku njia ndefu nifike nipo hoi nitapumzika, lakini sio kupita huku, hujanishawishi. Kama unapenda uhai wako tupite huku, ila kama upendi uhai wako pita huko, mimi utanikutia nyumbani.
Kwa hiyo nikafe peke yangu.
Ah, sasa wewe kama upendi uhai wako pita huko, ila kama unaupenda uhai wako tufuatane na mimi huko.
Na napenda uchawi mdogo wangu, mimi mwenyewe mweupe hapo kama karatasi.
Alafu kingine Omi, sawa, sio kila siku mimi mdogo niwe nafuata ushauri wako wewe mkubwa. Hata wewe mkubwa siku nyingine unafuata ushauri wa mdogo wako.
أنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا أنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
Tupite hii eh?
Twende tupite huku.
Basi poa, twende.
Ndugu yangu
Huseni. Umepotelea wapi ndugu yangu?
Nipo ndugu yangu, tunahangaika tu na jiji mjini huko.
Sasa bora tu ulivyokimbia kwenye hiki kijiji.
Kuna shida kwani ndugu yangu?
Umetutembelea lini huko?
Mimi kuna kama siku mbili tatu hivi. Nimeleta mzigo wa nguo. Sema sasa licha ya kuleta na mzigo wa nguo kuna changamoto kidogo. Si unajua ndugu nini mjomba wangu Kiberiti pamoja na chumvi nyingi. Shida haziishi ndugu yangu. Maugomvi kila siku. Simu kila siku simu zinaingia. Mjomba, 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 mjomba. Huyo chumvi nyingi ndo kabisa.
Vipi umeyamaliza lakini?
Ndugu yangu, kuna kumaliza pale. Nimetaka kusuluhisha tu. Hapo hapo likaanza lingine.
Huseni, hichi kijiji ni kina matatizo kila siku. Sijui unanielewa?
Ndio, ndio.
Yaani hadi maisha yako nayatamani ndugu yangu. Yaani kama 50 cent.
Ndugu yangu,
huu mkufu chepe linaitwa chepe kimjini mjini.
Uko na kwenda mbali.
Ndugu yangu huko hamna hivyo vitu. Sasa hebu ngoja tuachane na hayo mambo. Mimi mdogo wako unavyojua, nimezaliwa hapa, hasa nitafia hapa. Kaka, hebu fanya fanya basi uzungu huko na mimi angalau nije nikange hata chips huko mjini huko nipate pate hata na mimi ningae.
Kwani ndugu yangu hapa harakati hamna?
Unajua sisi kazi zetu ndo hizi hizi kama ulivyoniachaga.
Ndio.
Sasa na mimi nataka nibadilike kama ulivyo wewe hapo, na mimi kitambi nini. Unaweza ukafanya fanya mpango.
Ndugu yangu Omiko, haya maisha yani bora uendelee kuishi huku kijijini. Huko mjini usione tunanawili hivi. Ni mzunguko tu wa maisha. Lakini ukitamani kuishi maisha mazuri, watu wana siri mzito katika haya maisha. Usione nyumba mzuri, ila mioni mwao wanavolala usiku wanakutana na mapicha picha.
Ushanikatisha tamaa tena, kijijini hakukaliki, mjini ndo kama unavyonitisha hivyo. Sasa nitaenda wapi mimi?
Kikubwa ni kupambana tu ndugu yangu. Alafu kingine, unaweza ukaona unaishi kwenye gorofa zuri, lakini amani ya moyo haipo kabisa. Kwa hiyo ndugu yangu, usitamani kuishi maisha ya mtu ambaye amenawili, amefanyeje. Unaona, yale maisha ni ya bla bla tu, achana nayo. Cha msingi ni kupiga moyo konde tu, upate 200 300, familia inashiba. Hicho ndio cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini sasa tutaongea vizuri baadaye, ila mimi sina muda mrefu sana wa kuendelea kukaa hapa kwenye hichi kijiji. Nitaondoka mjini.
Haina noma, Mungu akijalia tutaonana.
Haina shida.
Haya.
Dada, nimekuita hapa, sitaki mdogo wako asikie tunayoongea huko. Mimi nimeenda kwa mjomba Msisiri. Nimefika huko kwa bahati nzuri au mbaya, nimemkuta peke yake, shangazi hakuwepo. Nikamuelezea, lakini inavyoonekana yeye hayupo pamoja na sisi. Yeye yuko pamoja na Kisisina. Na yeye akaniambia hivyo hivyo kwamba anataka mjomba wake aende hospitalini.
We.
Ndio. Sasa mimi nikaona na nikawaza, huyu mjomba pengine ni mambo mengi kichwani, ashakuwa mtu mzima yule, anaona kama hospitalini inawezekana kila kitu, bila kukumbuka kwamba dada yake alipotea hivi hivi na masindano
kabisa.
Sasa mimi nimeona kwamba mawazo yangu mimi naye ni sawa, huyu anatakiwa arudi kwa mganga.
Ndio.
Kwa sababu yule mganga anaonekana kabisa anaweza kumtibia. Yaani tumrudishe pale, kama kuna lolote linatokea sisi tukamkabidhishe kwamba bwana sikiliza, sisi tunataka ndugu wetu apone basi.
Huyu mganga anaweza. Tumeondoka na Mwajuma tumembeba mgongoni hapa, lakini tumerudi anatembea. Sasa kwa nini asiwe anaweza? Mimi nahisi kuna kitu kinajificha hapa. Sasa tunatakiwa turudi kule kwa mganga atuambie kinachoendelea ni kitu gani.
Yaani hapa sasa hivi tutakuwa tukaenda.
Kwanza huyu mwehu yuko wapi?
Yupo ndani kwa jana naye.
Sasa ndugu yangu mimi niko pamoja na wewe. Umenielewa? Yaani hapa kinachofanyika sisi ni tujiandae tuondoke zetu.
Hivyo. Yaani fanya hivyo dadangu. Yaani muandae mgonjwa hata ikiwezekana kama atakataa tunaenda mimi na wewe.
Kwa nguvu.
Sisi tunachotaka mdogo wetu apone. Hatuko tayari kumpoteza kama tulivyopoteza mama yetu.
Alafu nakumbuka tulipombeba kama hospitali. Si hali ilikuwa kama hivi. Alipofika tu hospitali sindano pa. Umeona? Kwa hiyo mimi na wewe pamoja.
Kisisina, hivi wewe binti mbona mbishi sana wewe? Nilishakwambia kazi yako siwezi kuifanya.
Najua uwezo wa kufanya kazi hii unao. Labda ungetaka malipo gani ili kuifanya kazi yangu?
Kisisina, sihitaji malipo ya aina yoyote, na wewe una cha kunilipa. Mimi ni mtu mwema na sipo kwa ajili ya kuwaumiza watu, nipo kwa ajili ya kuwasaidia watu. Hiyo kazi yako kawatafute wachawi wenzako, ndo wape, sio mimi.
Oh, inaonekana wewe ni kiburi sana eh? Labda tu nikwambie, original ya rangi za kinyonga ipo kwangu, kama ulikuwa hujui. Sasa kataa kuifanya hii kazi, unione mimi ni nani. Na kama unaona huwezi kufanya hiyo kazi, basi wakimleta hapa huyo mgonjwa, nataka usimtibie. Si tumeelewana?
Una lolote, wewe ni mwoga. Mpaka umetoka huko ulipotoka ukafika ndani ya uwanja wangu, manake unanihofia. Sasa basi, kwa hiyo jeuri yako, yule binti endapo atakapomleta mimi nitamtibia na una la kunifanya.
Kinu cheusi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cha urithi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cha urithi kinu. Kinu cheusi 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 kinu. Kinu cha urithi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cha urithi kinu. Kinu cheusi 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 kinu. Kinu cha urithi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cha urithi kinu.